Uko poa? Sasa Pfunk Majani, baba mzazi wa Paula, amechukizwa sana na kitendo cha mtoto wake ambaye ni Paula kujihusisha na mahusiano akiwa katika umri mdogo. Baada ya mambo hayo sijui kuposti video chafu mitandaoni. Sasa baada ya hayo yote tunafahamu kuwa Paula na mama yake ambaye ni Kajala walikuwa huko Dubai wakila bata kama zote. Baada ya kutua tu nchini Tanzania wakashikwa na jeshi la polisi. Sasa baada ya hayo Pfunk ameulizwa, wewe unazungumziaje hilo baada ya haya yaliyomkuta mwanao na aliyekuwa mzazi mwenzio? Pfunk yeye amefunguka na kusema kuwa mimi kwa sasa nina familia yangu ambayo nina play kama baba, na wanavyoendelea kufanya vinaathiri sana mpaka familia yangu hii nyingine, kwa sababu inahusishwa nao huo uchafu wanaoufanya una affect kwa hawa wengine, wanatuvunjia sana heshima. Akaendelea kusema kuwa maisha siyo Instagram, sehemu ya kutatua shida za kifamilia siyo Instagram. Vitu vya kifamilia vinajadiliwa kifamilia na sio kuwekwa kwenye mitandao. Masuala ya kuvujisha video sio sahihi. Producer Majani Pfunk ndiyo amesema hayo kuwa hapendezwi na kitendo au vitendo anavyovifanya mzazi mwenzie Kajala na mtoto wake ambaye ni Paula. Wanachukizwa sana na hivyo vitendo, havipendi kwa sababu yeye sasa hivi anayo familia mpya na familia hiyo inahusishwa na mambo hayo, kwa sababu Pfunk hii familia yake na saizi familia mpya yote ni ya kwake. Kwa hiyo anaona aibu familia mpya nayo inahusishwa katika vitendo vichafu ambavyo yeye havipendi, na anasema kuwa halikwisha zungumza hilo toka zamani kuwa Paula kwa upande wake yeye imeshindikana, amemwachia tu mama yake. Sasa mama yake na mtoto wanakoelekea ni pabaya, maana sasa hivi wamekwisha kamatwa na polisi. Bado mambo mengine mengi yataendelea kutokea kwa sababu Paula bado ni mwanafunzi na bado ni mtoto mdogo na bado anaendelea kukua, na mitandao ya kijamii inazidi kumharibu siku hadi siku. Baba yake amesikitishwa sana kwa kitendo hicho, lakini Paula na mama yake wameshikiliwa na jeshi la polisi na inasemekana walikuwa wanatakiwa watolewe dhamana ili waweze kuachiwa, lakini Pfunk amelaani sana kuvujisha video za utupu za mtu ni kosa la jinai. Kwa hiyo wanavyoshikiliwa ni haki tu kwa sababu wametenda makosa, ila yeye hana lolote la kusema hapo. Cha anachosisitiza ni anaumizwa tu kwa sababu anachafuliwa na katika familia yake mpya ambayo yuko hivi sasa. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Unamshauri nini Paula na mama yake kwamba wanakoelekea sasa hivi? Unaonaje wewe? Je, Kajala na mwanae wanakoenda sasa hivi ni sawa? Maana matukio yamekuwa ni mengi. Wao wanaona ufahari kwamba wanaongelewa kila siku katika mitandao ya kijamii, umaarufu unakuwa, lakini anazidi kuharibu image ya mtoto wake, lakini yeye hawezi kufahamu hilo. Ushauri wako wewe ni upi? Hebu mshauri Kajala nini afanye kuhusu mwanae, maana bado ni mwanafunzi kama mwenyewe anavyodai, lakini mambo anayoyafanya haya sidhani kama wanafunzi wetu wanafanya vitu kama hivi.